Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika hadithi al-Qudsi, yaqulu Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, mali abdi mu'min indi jazaa'un, mja wangu mumin hana malipo mbele yangu mimi, idha qabadtu safiyatu min ahli dunya, pale nitakapomchukua kipenzi katika watu wake wa dunia, thumma ihtasaba, kisha mtu huyu akawa ana matarajio, illa aljanna, isipokuwa pepo. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha pale mtu anapopata msiba, anapokuwa amefiliwa na mtu anayempenda, kisha akaweka subra na imani, asiseme maneno ambayo hayafai, asifanye vitendo ambavyo havifai, akategemea kwamba subra yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala atanilipa, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba mtu huyu hana malipo atakayompa isipokuwa pepo. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, pale tunapopata misiba, tunapofiliwa na vipenzi vyetu na watu wetu wa karibu, tuwe na subra, tusifanye vitendo ambavyo havimridhishi Allah, tusiseme maneno ambayo hayamridhishi Allah, ili tuwe na matarajio ya kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala pepo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atulipe malipo ya pepo pale tunapokutana na misiba ya vipenzi vyetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.